Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.
Oi, oi, oi. Yes, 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 yes. Wana Vumbua TV, tupo ndani ya studio zetu za Vumbua TV tukiwaletea habari nzuri nyeti na zilizosheheni katika habari za michezo. Katika habari za leo lazima utacheka, utafurahi, uweze jua kuwa kwa nini magazeti yanaandika uongo kuliko sisi Vumbua TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na sisi ndio Vumbua TV, TV inayoaminika kwa usajili na kuangalia usajili kama tulivyokuwa tunaongea mwanzoni. Kama tulivyokuwa naongea mwanzoni, na sisi hapa sasa ndio tunaleta usajili uliosheheni katika vyombo vya habari, lakini sisi tukiwa na Niyonzima huku Rwanda tukiongea ukweli uliopo kuhusu Haruna Niyonzima. Habari ni kwamba vyombo vya magazeti ya leo na ya jana yameandika kuwa Niyonzima na Kotei na Kolbai wanarudi Simba, lakini sisi tunakanusha sababu sisi tupo na Niyonzima mwenyewe huku Rwanda. Mimi ni mtangazaji wenu Fabidigo wa kila siku katika Vumbua TV. Katika kipindi hiki tunawaletea habari ya kwamba Haruna Niyonzima athibitisha kurudi Yanga, kwamba ile timu yake ya Yanga Sport Club ndio ilimpa maisha kuliko Simba Sport Club, au vile vile ndio wanaompenda kuliko Simba, maana Simba anamdharau Haruna Niyonzima. Haruna Niyonzima amesema akinena akiongea na sisi karibu na Vumbua TV ambao sasa maajenti wetu wapo huko ndani ya Rwanda. Tuliongea na Haruna Niyonzima akisema yeye kama yeye amechezea timu mbili kubwa Afrika Mashariki na Kati ambayo ni Simba na Yanga, lakini ukweli ni kwamba muda mwingi amechezea akiwa Yanga, lakini anataka arudi Yanga ndipo kastafie mpira wake. Amesema hatajali kuhusu maslahi, kama maslahi yatakuwa madogo, anajua yeye umri wako umeenda, lakini bora ipi kuchezea Yanga au kuchezea timu zao ambazo zina mshahara mdogo kuliko ya Simba na Yanga? Alafu Simba na Yanga ni timu kubwa Afrika Mashariki na Kati. Anasema ya kwamba Vumbua TV, asante kwa kunioji maswali kama haya, lakini yeye kama yeye yupo tayari kurudi katika ligi kuu ya Tanzania bara, ambako sasa huko Tanzania bara atacheza katika timu inayoitwa Young African Yanga Jangwani, ambako yeye anasema ufundi yake itaonekana huko ili yaishie huko na siku zote zitaendelea kuwepo. Yeah. Katika habari hizi Fabidigo kama yule mtangazaji wenu ambaye nipo ndani ya Vumbua TV, nikamuuliza tena swali lingine la kinafiki, nikasema mbona magazeti ya Tanzania Champion na magazeti mengine wanakuandika kwamba wewe na Kotei mko tayari kurudi Simba na haijalishi kwamba kwa nini mnarudi Simba. Na tumewauliza Simba Sport Club inaonekana kwamba ni walisajili mabogas ambao sio tofauti na nyie mlivyoondoka Kotei na Haruna Niyonzima. Akasema hapana, kocha ndo anayejua, maana kocha ndo aliyethibitisha kwamba si tuondoke, maana kama angekuwa anatuhitaji zaidi ni yeye ndiye mwenye nguvu za kutubakiza pale kuliko hata mdhamini wao ambaye anaitwa Mo Dewji, maana kocha ndo anayechagua wachezaji nao wahitaji yeye katika mfumo wake na kuwaona kuwa hawa watamsaidia. Lakini yote kwa yote hatuwezi kuongea mengi, kocha ndo anayejua, ila yeye ana ndoto za kwenda Yanga, maana ndiye aliyoongea nao kuliko hivyo. Asante sana, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Na mchezo wa leo wa Liverpool na Manchester United ni saa 12 na nusu saa za Afrika Mashariki na Kati. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, na mimi ndo Fabidigo wa Vumbua.
Yeah, Habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.